Leo tarehe 5 mwezi wa 11 2021 ni siku pekee ambayo kimsingi mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa natakiwa kutoa shukrani za dhati kwa wananchi wote wa mtaa wa Majengo kwa pale ambapo tuliweza kuleta wazo la kwanza kujenga shule na tukaanza msingi wa vyumba vitatu vya madarasa pamoja na ofisi ya walimu. Msingi huo na wahakikishieni wananchi wa mtaa wa Majengo umekamilika, ikiwa ni pamoja na ofisi ya walimu tumejenga, msingi wake umekamilika, na chumba hicho pia kinaenda sambamba kabisa na vyumba vya madarasa ambavyo tunakwenda kuvinyanyua kwa pamoja. Kwa hiyo wananchi wameonyesha ushirikiano mkubwa na upendo wa kipekee na umoja wa kishindo ambao tumeuonyesha. Leo tukiwa tunakamilisha ujenzi wa msingi huo, tunaweza tukasema kwamba hatuna cha kuwalipa wananchi zaidi ya kuwatumikia kwa kiwango kikubwa, kwa kiasi kikubwa, hasa kuhakikisha usalama wao unakuwa madhubuti kwa maana ya wenyewe na mali zao, lakini kuhakikisha kutoa huduma kwa muda ambao unahitajika, na maanisha kwamba kuwaharakishia huduma ili kuendelea kuchochea au kushawishi au kuweka chachu hasa swala la maendeleo mbele. Tunaamini yako mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyafanye, viko vingi ambavyo tunatakiwa tuvishike ili mwisho wa siku twende tukatekeleze maendeleo ya kishindo katika mtaa wetu wa Majengo. Ndugu zangu wana Majengo, mimi kama mwenyekiti wenu sina cha kuwalipeni zaidi ya kuombeni sana kwa Mungu kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya hii ya msingi. Kamati inafanya vyema, tunashirikiana vizuri kuhakikisha mwezi wa 11 huu tunasimamisha boma na kulikamilisha, na sambamba na hivyo kuhakikisha wanafunzi wote wa chekechea darasa la kwanza na la pili wanasajiliwa sasa kwenye shule yetu mpya ya Majengo. Nimeshaliwakilisha hilo vyema katika ofisi ya kata, lakini tumeshirikiana na afisa elimu, hilo nimeshamweleza, na yeye kwa kesho nafikiri atakuwepo kipindi tunajaza kifusi kwenye msingi wetu wa vyumba vya madarasa, na yeye atakuwepo afisa elimu kasema atazungumza na wananchi, lakini pia kuanza harakati za kuanza usajili wa shule yetu. Niwashukuruni sana wananchi, ni kazi kubwa mlioifanya na ambayo tunaendelea nayo. Niwaombeni sasa tusife moyo na tusikate tamaa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge, pia nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati, maana bila yeye pia kuungana naye vyema na kutoa ushirikiano mzuri, naamini zoezi hili lingekuwa gumu, lakini kaweza kuonyesha ushirikiano mzuri. Lakini pia hakuishia hapo, akaweza kuunganisha mawasiliano yake na halmashauri ya jiji la Mwanza kumpata injinia ambaye amekuwa mkaguzi wa kipengele kimoja kwenda kingine. Hakika Mheshimiwa mbunge, hakuna cha kukulipa wewe, tunakuombea tu kwa Mungu na Mungu akuongoze katika uongozi wako ili uweze kuwasaidia wananchi wa Nyamagana. Mungu akulipe na asanteni sana wananchi wote wa Majengo. Mungu atulipeni na atubarikie sote.